Mimi napendaga tu nyimbo zake kwa sababu nyingi zinanibembeleza. Akaja akanikumbatia kwa nguvu, sikujua mwanzo ni nini, yani hata mimi mwenyewe nilisahau kama mimi ni mwigizaji, afu baadaye yani aliongea mpaka akalia. Akanipa, ilikuwa ni bracelet ya kutengeneza. Yeah, mimi nafikiri na ukiongeza labda na nidhamu pia anachokifanya na kuwa maybe na kutaka mafanikio zaidi. Diamond mimi napenda kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye anabadilika. Yaani kila siku anajaribu kuwa mbunifu. Kwamba anaweza saizi akatoa labda nyimbo ya huzuni, akakaa akajaribu kwenda labda mchiriku, labda yani ubunifu wake ndo mimi unanivutia zaidi, kwamba kila siku anajaribu kushurutisha akili yake kuangalia mashabiki zake wanataka nini.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Diana Princess, mambo, uko poa?
Ya, niambie. Poa. Mimi niko poa, sijui wewe.
Siri za familia zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu bado tunaendelea kupambana.
Kwa nini Diana anacheza uhusika ambao yeye anaucheza kwenye Siri za Familia? Kwa nini asiucheze uhusika wa aina nyingine?
Nafikiri wakati original story inaandikwa, walihisi, sio kuhisi niseme, ilionekana kwamba ile character inanifaa, naweza nikaitendea haki, ndio maana nikaekwa pale.
Diana kwenye maigizo, lakini pia kwenye biography yako kunaonekana kwamba Diana pia ni TV presenter. Tofauti na kuigiza, tutegemee kumuona Diana tena kwenye kutangaza kwenye TV?
Yes, kwenye kutangaza nipo, sema maybe watu wanaweza wakawa hawajaniona sana, lakini nilishawahi kuhosti, ilikuwa ni show yetu ya season 5 wakati tunaifanyia premiere. Ilikuwa ni ATV, nilihosti wasanii tulikuwa tunawatambulisha. Kama unakumbuka season 5 ilikuwa ina sisi wote tulitoka.
Yeah.
Tulikuwa tunatambulisha sana vipaji vipya, nilianzia pale, lakini pia tuna television yetu inaitwa JTV, kuna vipindi vyangu baadhi vipo kule.
Ni online au ni
Ni TV kabisa kawaida, ni local channel.
Okay.
Na nyingine pia iko Zuku inaitwa Bongo Cinema. Pia kuna vipindi vyangu kule.
Okay.
Yes.
Sasa kwa nini unahisi career ya uigizaji ndo ambayo imeweza kukutambulisha na si ile nyingine?
Nafikiri pengine kwa sababu nilianza na kuigiza, upresenter ukaja baadaye. Japo original ya kitu ambacho nilikisomea ilikuwa ni upresenter kwa sababu mimi nimesoma journalism. Kwa nafikiri ilikuwa tu ni katika kuangalia katika harakati za kutafuta, ukaanza uigizaji then upresenter ukafuata.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini wale ambao unakuta anasomea kitu kingine kama wewe hapo, lakini kinachomtoa ni kitu kingine?
Mimi nafikiri kwa Tanzania yetu naweza nikasema asilimia nyingi ya unachokisomea inaweza ikatokea usikifanyie kazi au ukakifanyia, yani itategemeana na mazingira yatakupeleka vipi. Kwa mimi naweza nikasema nilichokisomea sio kwamba sikifanyii kazi, nakifanyia, lakini sio kwa asilimia kubwa kama uigizaji. Japokuwa uigizaji pia nilijaribu kutafuta training tofauti tofauti kufanya pamoja na uandishi.
Kwa mazingira yako wewe yakawa yamefavor kwenye kuigiza na si
Naweza nikasema yes, lakini tuseme kama asilimia 70 kwa 30. Yeah, yani tuseme 70 kwenye kuigiza na kuandika na 30 kwenye kutangaza.
Status ya Diana kwenye mahusiano iko?
Yani kwamba niko single au niko kwenye mahusiano?
Uko single, uko kwenye ndoa, uko kwenye umeengejiwa
No. Sijaolewa bado, sijakuwa engaged bado, lakini niko kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano?
Yeah.
Ni level gani ya mahusiano ikifika watu mna uwezo wa kushona sare na kuvaa sare?
Jamani, kwanza naomba niweke clear. Niliyeshona naye sare, siko kwenye mahusiano naye. Bali ile ni project tunafanya inafuata, ila katika hiyo project tunacheza mimi na yeye kama mtu na mpenzi wake. Na ile ilikuwa ni nguo ambayo tulivaa, ilikuwa kwenye scene. Watu wasije wakanikopi vibaya bure. Yes, sio na mali.
Kwa hiyo kwenye mahusiano yako una mahusiano yako yana umri gani?
2 years.
2 years.
Yes.
Una expect kwamba huyo mtu ambaye uko naye ndo uje kuishi naye Naye pingu za maisha?
If God wishes.
Dayana, kwa experience yako kwenye mahusiano, unadhani ni kitu gani ambacho kinasababisha mahusiano ya sasa hivi yasidumu sana?
Nafikiri watu wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wana expectation kubwa zaidi. Yaani hamtaki muangalie mahusiano yatawapeleka wapi. Unajua kila mtu anapoingia kwenye mahusiano anatamani ifikie labda kwenye ndoa. Umeelewa? Lakini mnayajenga vipi ili mpaka yafikie huko? Umeelewa? Yaani hamwezi tu mkakuwa kwenye mahusiano afu mkaenda kwenye ndoa. Lazima mbuild kitu ambacho kitawapeleka mfike kwenye ndoa. Sasa watu wengi wanaingia kwenye mahusiano, kwa mimi ninavyoona na kwa research yangu ndogo, ni kwamba mtu akishaingia kwenye mahusiano anajua tu kwamba hii lazima ikawe ndoa. Umeelewa? Bila kuangalia kwamba ili ikawe ndoa lazima kuna vitu kwanza tuvipangilie, kwanza tujuane, kila mtu akubali kwamba mwenzangu ana mapungufu haya. Unajua kuna mwingine ana mapungufu yanabadilishika, kuna mwingine ana mapungufu ambayo hayabadilishiki. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuishi nayo. Lakini pia ujue kwamba kuna kitu cha kuto kumjaji mwenzio. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvisome kwanza kabla hujafikia huko. Sasa ukishakuwa na expectation kubwa, alafu ukaingia kwenye yale mahusiano ukakuta zile expectation zako hazijatimia, ndio changamoto inapokuja hapo. Ndio nahisi mahusiano mengi yanavunjika hivyo.
Ndio kata tamaa.
Yes.
Kilichomsaidia Dayana kudumu kwa miaka 2 kwenye mahusiano ni nini? Kwa sababu hata miaka 2 kwa sasa hivi ni mingi.
Naweza nikasema kwanza uvumilivu. Lakini kitu nachokwambia kwamba kukubali kwamba mwenzangu ana mapungufu yake, kama yeye alivyokubali yangu basi na mimi nikubali ya kwake. Lakini pia tukubali kuelekezana, tukubali kusameheana. Yeah. Japokuwa kuna milima na mabonde, ndio mnaweza mkaamua mkagombana, mkakaa one month hamjaongea, lakini mwisho wa siku mnakaa okay, kila mtu akisha cool down, bwana, kimetokea 1 2 3, tuna solve, maisha yanaendelea.
Kumekuwa kuna changamoto sana za mabinti, watoto wa kike kwenye kutimiza ndoto zao kimaisha.
Changamoto za yani,
Changamoto, yeah. Wengi wao unakuta wanajikuta mpaka wanatumia miili yao ili kuweza kutimiza ndoto zao. Sana sana unakuta kwenye sanaa hizi. Dayana, uliweza kukwepa vipi hivyo vitu au ishawahi kutokea mwili wako ukahusika kwenye kutimiza ndoto yako?
Hapana. Na mimi mara nyingi huwa nasema maybe sijui wanakutana na mazingira gani, lakini ni maybe kuto kujiamini, kwa sababu kama unahisi una kitu na kwa mfano Dayana, nijizungumzie mimi. Najua mimi ni mwigizaji na najua najiamini kwamba najua. Sawa? Kwa hiyo someday career yangu itaonekana na watu watanijua. Kwa hiyo mimi nafikiri pia kutokupenda shortcuts, kuwa mvumilivu, kufanya kitu kwa process, kujituma zaidi kuliko kupenda shortcuts ndio kumemfikisha Dayana hapa alipo. Wengi wanapenda, mtu anapenda ameingia kwenye sanaa this year, mwaka huu anataka atoke, mwaka huu watu wamjue, mwaka huu kila kitu ki happen kama unapoweka chumvi kwenye mboga. Hakuna mafanikio yanayokujaga hivyo. Umeelewa? Kila kitu kina step. Unaweza ukafanya kazi zisitoke, unaweza ukafanya kazi zikatoka lakini usijulikane. Yaani hiyo yote unatakiwa uchukue kwamba ni step unaenda, kwamba umefanya kazi, imefikia hatua umefanya kazi. Je, hii kazi imenifikisha wapi? Okay, hii imetoka lakini maybe haikunifikisha mahali fulani, lakini naweza nikajihesabu kwamba kwenye CV yangu na kazi moja nimefanya. Then nachotakiwa kufanya ni kutafuta kazi nyingine, na hii kazi nyingine nafanya vipi ili nitoe isiwe kama ya mara ya kwanza. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, usipopenda shortcut na ukajituma zaidi, hayo mengine yanaweza, hizo sehemu zingine zinaweza zisiathirike.
Pia kuna mabinti ambao unakuta wana talent lakini wamekata tamaa mpaka wakaamua kubweteka tu. Una kipi cha kuambia?
Ukikata tamaa kwenye chochote unachotaka kufanya, maana yake wewe ni mfu uliye hai. Yaani unasubiri watu tu wabadilishe lile jina. Kwa sababu kwenye chochote utakachofanya hakuna kitakachokuja kirahisi. Ni lazima uhustle, ni lazima ustruggle, mwisho wa siku ufanikiwe. Kwa hiyo kwa nini uruhusu kukata tamaa? Kama unajiamini kweli hicho ndio kitu ambacho unataka kufanya, chochote kile kitakachokufanya wewe uwe na furaha na kufikisha malengo yako, fanya kwa vyovyote vile. Utakapoanguka, nyanyuka, jikung'ute, endelea mbele. Utaanguka tena, utanyanyuka, utajikung'uta, utaendelea mbele. Mwisho wa siku hizo zitakuja kuwa ni historia za mapito yako kuelekea kwenye mafanikio.
Sawa sawa. Na kuna wadada wa mjini ambao hajishughulishi na chochote, hana career yoyote, lakini yeye tu kudanga kudanga na yeye.
Una kipi cha kuambia wanawake wenzio wa aina hiyo?
Sasa kuwaambia, si nafikiri mtu mpaka anafikia hatua ya kufanya kitu kama hicho, maanake hayo ni maisha ambayo yeye ameyachagua.
Unadhani ni nini huwa kinapelekea mwanamke kufikia kufanya hivyo? Ni hulka wengine wanazaliwa au ni vitu ambavyo wanavikuta kwenye maisha?
Kuna vitu vya pande mbili. Kuna mwingine unakuta mazingira yanayomzunguka yanamlazimisha kwenda kufanya hicho kitu, japokuwa hataki. Lakini kuna mwingine anaenda kufanya kwa sababu tu fulani anafanya, au kwa sababu anataka kuishi maisha fulani ambayo anajua hata akifanya kwa kazi hawezi kuyafikia hayo maisha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hayo ni machaguzi ya mtu, kwamba umeamua kuwa mdangaji, it's okay.
Lakini huna neno la kuwatia moyo na kuwa pengine waondoke kule, kwa sababu naamini kuna watu ambao wengine mabinti wako huko lakini wanatamani hata watoke, lakini wanakosa mwamko, wanakosa inspiration.
Mabadiliko ya mtu yoyote yanaanzia kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu yeye ni mdangaji na anahisi mwisho wa siku hataki kuwa mdangaji, anatakiwa kwanza ajiambie yeye mwenyewe, ajitambue yeye ni nani na anataka nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo maybe ambacho mimi naweza nikamwambia, kama kweli mtu ni mdangaji afu hataki kufanya hicho kitu, anatakiwa kae chini yeye kwanza na nafsi yake, ajitambue yeye ni nani na ajue anataka nini kwenye maisha yake. Then aje step number 2 kwamba anakipataje hicho anachokitaka kwa kupitia njia za kawaida bila kudanga. Kwa hiyo huwezi ukamshauri mtu aache kufanya kitu pasipo yeye nafsi yake kwanza kujiambia kwamba hataki kufanya hicho kitu, ni ngumu sana.
Back kwenye relationship yako, hivi ni kosa gani ambalo mwenza wako akikufanyia huwezi ukamsamehe? Kama ni break up.
I say. Du. Jamani, sijui kosa gani kwa sababu nishafanywa makosa makubwa zaidi na nikasamehe. Sasa sijui ni kosa lipi.
Kama kosa lipi ulifanyiwa na ukasamehe, unahisi wewe ni kubwa?
Siwezi kulisema, lakini nilishafanywa kosa kubwa zaidi. Tena siwezi kuzungumza kwa sababu ni mahusiano yaliyopita. Lakini hata haya niliokuwa nayo nishafanywa vitu vingi sana. Umeona eh? Lakini mimi huwa naheshimu sana kitu ambacho ukinikosea baadaye ukajua kwamba umenikosea, ukahitaji tulizungumze. Sawa, na wewe mwenyewe ukakiri na ukaomba samahani. Mimi ni mtu mwepesi sana wa kusamehe, lakini pia ina limiti zake. Lakini kuna mtu anakukosea then anagundua kama amekukosea, anakuomba radhi na unamuona ana struggle kama ni kitu alikuwa maybe anakifanya frequently, anaamua kuacha, unamuona kabisa ana struggle kuacha kile kitu ambacho kilifanya mgombane. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaonekana hivyo, mimi I appreciate that. Unaelewa? Lakini Kosa yako mengi.
Ni kosa gani sasa?
Kuna makosa mengi kwenye mahusiano ni kusalitiana maybe. Mtu labda kukucheat, hiyo ni kawaida. Kitu kingine ambacho mimi nachukia ni uongo.
Uongo.
Uongo na
Uongo wa namna gani? Sababu uongo tu kuna ile baby, lakini unakuwa na surprise ndani yake. Alikudanganya lakini kuna surprise ndani yake. Uongo wa aina gani?
Maybe nakuuliza kwamba kuna jambo nimelisikia maybe. Au labda nimesikia una mahusiano na fulani. Sometimes nina evidence kabisa. Ila mimi nakwambia tu kwamba nimesikia ili nikusikie kwa upande wako utasemaje. Then ukakana kabisa kwamba mimi sina hicho kitu bla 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 bla. Umeelewa? Then baadaye nakuja kukuonesha evidence maybe nilokuwa nayo, ndo unaanza zile unajua na nini. I will hate that. Na hicho pengine kinaweza ndo kikasababisha labda mahusiano yangu yakavunjika. Na lakini yatafikia hapo kama itakuwa maybe imejirudia zaidi ya mara tatu. Maana yake itakuwa ndio tabia yako na huwezi kubadilika.
Dayana ni shabiki wa Bongo Flava?
Yeah.
Msanii gani ambaye ukisikia muziki wake unaona huyu jamaa anaimba kweli?
Mtu yoyote anaimba mziki mzuri mimi napenda. Yaani mimi sio shabiki wa mtu specific mmoja, ila mtu yoyote ambaye anaimba mziki mzuri basi mimi nakuwa fan wake.
Ukipewa wanamuziki watatu wa Bongo Flava ambao ndo wanamuziki wako bora, ni nani nani na nani?
Vanessa Mdee, Lady Jaydee, naweza nikasema na Nandy.
Au ni wa kike? Wa kiume?
Kuna Jux, Diamond maybe na Alikiba. Yeah.
Alikiba. Jux, Diamond na Alikiba. Jux, Diamond, Alikiba.
Yeah.
Wana kitu gani ambacho ni cha tofauti ukilinganisha na wasanii wengine kwa hao watatu?
Ah, Yesu wangu. Ah, mi napenda nyimbo.
Tuanze kwa Diamond, ana kitu gani ambacho ukampa ile nafasi ile ya kuwepo kwenye kundi la tatu bora yako?
Ah, Diamond mimi napenda kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye anabadilika. Yaani kila siku anajaribu kuwa mbunifu eh. Kwamba anaweza saizi akatoa labda nyimbo ya huzuni, akakaa akajaribu kwenda labda mchiriku, labda yani ubunifu wake ndo mimi unanivutia zaidi kwamba kila siku anajaribu kushurutisha akili yake kuangalia mashabiki zake wanataka nini.
Unadhani hicho ambacho umekisema ni juhudi kubadilika na ndio kilichomfanya afanikiwe kufika hapo alipo?
Yeah, mi nafikiri na ukiongeza labda na nidhamu pia anachokifanya na kuwa maybe na kutaka mafanikio zaidi ndo inaweza, yes, unaweza ukawa umemsaidia kufika hapo alipo.
Uchu wa mafanikio. Twende kwa Jux.
Ah, mimi napendaga tu nyimbo zake kwa sababu nyingi zinanibembeleza. Yeah, yani
Ni wimbo gani wa Jux waga ukisikia unakumbuka zile moment ile?
sasa nyimbo zake ni nyingi. Kuna Utaniuaua sijui, Uzuri Wako, kuna In Case You Don't Know sijui. Yani ana nyimbo fulani nzuri nzuri ambazo ukiwa unahitaji kukaa ukatulia, yani umeamua kurelax, unaweza ukaziweka, yani ukasikiliza na moment yako ikaenda vizuri.
Twende kwa Alikiba. Na kitu gani cha tofauti ambacho yuko nacho?
Ah, naweza nikasema maybe sauti, ana sauti nzuri na akiimba anaitendea haki.
Sauti yake.
Yes.
Kulinganisha Alikiba na Diamond, wewe kwa upande wako unalitafsiri vipi? Nani ambaye yuko juu sasa kati ya hao wawili
Unajua unapomlinganisha mtu unatakiwa ujue unamlinganisha kwenye nyanja gani.
kwenye sanaa?
Mi nafikiri kila mtu anafanya vizuri kwa pati yake. Yes.
Nje na kuigiza, nje na hiyo career yako ya utangazaji, Diana anajishughulisha na nini kingine?
Ah, bado najifunza kuwa mjasiriamali. Sijafika hapo, nilijaribu kufanya kitu fulani lakini nime stop kwanza, bado nahisi kuna baadhi ya vitu naviweka sawa, then nategemea kuingia huko kwenye ujasiriamali. Nimeshaingia lakini bado kuna naona bado nahitaji kujifunza zaidi.
Okay, tukupe muda gani ili uje utuonyeshe kwamba yeah, nimebrand hiki hapa bwana, ndugu zangu.
Wanasema
Tufanye interview tukipromote kidogo. Yeah.
mambo mazuri hayahitaji haraka na kikiwa tayari wapendwa wangu watajua, mashabiki zangu watajua, lakini bado niko kwenye prosesi ya kuviweka sawa.
Ndio.
Nilijaribu tu kutambulisha kitu kidogo kwamba nikitaka kuingia maybe kwenye mafuta ya kupaka ambayo hayabadilishi ngozi. Mwitikio ulikuwa mkubwa, sikutegemea, lakini bado nimeona kutokana na maombi ya watu wengi kuna request nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna kitu kingine cha ziada nahitajika kufanya. Ndio hicho kimenifanya ni stop kwanza. Kwa hiyo kikishakamilika then nitarudi tena kwenye hiyo au kutakuja na vitu vingine vingi zaidi.
Unajua Tanzania kidogo mashabiki za wasanii wetu wengi ushamba kidogo kwenye mitandao. Wanampataje Diana kwenye mitandao hii?
Natumia Instagram at Diana the Princess.
Haina underscore.
No, imeunganika moja kwa moja. Ya, natumia Twitter Diana William. Yes. Hiyo ndo mitandao ya kijamii miwili ambayo niko nayo kwa sasa.
Hapo hapo tumalizie kimoja cha mwisho kabla hatujafunga. Ushawahi kufanyiwa surprise na shabiki? Yaani unapita sehemu shabiki akawa so excited kukuona.
Yeah, imeshanitokea kama mara tatu.
Ilikuwaje hiyo moment?
Moja nilikuwa nimeenda, ilikuwa ni Iringa nafikiri. Yeah, nilikuwa nimemsindikiza mtu, tulikuwa tunaenda benki actually.
Tulivyofika pale ni alitokea tu mtu akaja akanikumbatia kwa nguvu. Sikujua mwanzo ni nini, yani hata mimi mwenyewe nilisahau kama mimi ni mwigizaji, afu baadaye yani aliongea mpaka akalia kwamba nakupenda unavyoigiza, nataka kuigiza na nini. Nilishukuru, nilifurahi kwa sababu kwanza kwa umri hakuwa mkubwa, alikuwa tu ni naweza nikasema kama ukimwangalia labda akawa form 1 au form 2. Nilichomwambia ni kwamba kama unapenda kuigiza, soma kwanza. Ukishamaliza kusoma, vyote vinawezekana. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili, nilishai kwenda kushuti shule, ilinitokeaga zamani kidogo. Tulikuwa tunashuti, nafikiri ilikuwa sijui ni msimu wa 3. Nilikutana na mwanafunzi akanipa, ilikuwa ni bracelet ya kutengeneza. Walitangaziwa kwamba tutakuwa Siri za Familia tunashuti pale, akaenda akanunua kwa pesa yake akaniletea. Nayo hiyo bracelet mpaka leo, leo tu sijaivaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nilikiappreciate. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho namshukuru Mungu mpaka leo, popote nitakapopita, watoto wadogo kwa wakubwa, yaani ukipita tu Diana, shikamoo Diana hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana.
Asante.
Thanks for your time.
Nashukuru. Hello, naitwa Princess Diana kutoka Siri za Familia. Shout out kwa Jicho la Uswazi. Usiache kusubscribe channel yao, maana mambo mengi sana ya macelebrity, wasanii na vitu vingi vinapatikana hapo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.